Ule mzee wa kibendera, natamani utuambie ni kwa kiasi gani Dar es Salaam Young Africans wamekamilika, lakini pia je, Yanga hawana makosa ama wanakutana na timu ambazo haziwezi kubadilisha makosa ya Yanga kuwa faida kwao?
Kila timu yoyote duniani, haijalishi ni daraja gani, lakini timu zote zinakuwa na madhaifu. Sasa utofauti ni kwamba ili uone madhaifu ya timu fulani, maana yake lazima ukute pia timu fulani imefanya kazi kubwa sana. So kwa Ken Gold, ili kuexpose makosa ya Young Africans, maana yake wanatakiwa kuwa bora kwenye nyakati zote uwanjani, yaani kwenye maeneo yote matatu, kwenye kudefense, kwenye kushambulia, lakini pia kwenye kumiliki mpira. Baada ya hapo wanaweza wakaexpose makosa ya Young Africans. Na Young Africans hivi sasa umeona ni moja timu ambayo imefunga magoli mengi sana. Almost kwenye michezo mitano ya ligi ya mwisho ameweza kuscore magoli zaidi ya 20 plus, si ndio? Maana yake ni nini? Ni timu ambayo inaonekana ina uwezo mkubwa wa kutumia nafasi ambazo zinatengeneza. Kwenye mechi ya mwisho, I think kwenye michezo mitatu ya mwisho ameshinda magoli manne manne na mwingine matano. Kumbuka alimfunga Fountain Gate magoli matano. Akaja akamfunga Dodoma Jiji magoli manne. Akaja akamfunga Tanzania Prisons magoli manne. Lakini pia akaja akamfunga huyu wajuzi Kagera Sugar magoli manne, si ndio? So unaweza kuona ni timu ambayo inatumia sasa hivi imekuwa very clinical kwenye nafasi ambazo inazitengeneza. Inakwenda kukutana na timu against ambayo imekuwa ikiruhusu magoli mengi. Although tunahitaji Ken Gold ambayo kwenye raundi ya kwanza nilikuwa naruhusu magoli mengi, lakini sasa hivi amefanya shift kwenye kikosi chao, wameingiza maingizo mapya eneo la ulinzi. Tunategemea kumuona Kelvin Yondani akiongoza safu ya ulinzi ya Ken Gold, lakini sio guarantee kwamba yeye peke yake anaweza kwenda kuisaidia Ken Gold kutokuruhusu magoli. Yes, impact yake inaweza ikawepo, lakini bado inahitaji muunganiko wa timu nzima kuwazuia Young Africans ambao wamekuwa bora sana. Sasa makosa ambayo ama madhaifu ambayo Young Africans wako nayo ni kwamba once wanapo overlap, wanapokwenda kushambulia, maana yake kuna spaces nyingi sana ambazo zimekuwa zikitokea kwenye flanks za pembeni. Sasa kama utapata wachezaji ambao wana uwezo kwenda kutumia hiyo mianya, maana yake unakuenda kunufaika nayo. Sasa bahati mbaya sana pia ni kwamba bado hatujafahamu squad ya Ken Gold kwa kiasi kikubwa, kama wachezaji ambao wamesajiliwa wote wanaweza kwenda kutumika, sababu kama Ben Mosso ni mmoja wachezaji ambao tunasikia bado ni majeruhi, na yeye mwenyewe amekiri kwamba anaweza asiwepo kwenye mchezo wa kesho.
Ken Gold.
Maana yake pia ni taarifa mbaya, kwa sababu wangekuwepo wachezaji kama kina Bernard Morrison, unafahamu namna ambavyo Bernard Morrison amekuwa mzuri sana kwenye kupiga counter attack, lakini pia kwenye speeding yake angesaidia sana Ken Gold kwenye hiyo mashambulizi ya kushtukiza, kwa sababu kwenye mechi ya kesho tuna expect kuona Ken Gold wakikaa nyuma mpira wakicheza kwa nidhamu kubwa sana kumzuia Young Africans, kwa sababu unafahamu kama unakwenda kukutana na timu ambayo inafunga magoli mengi, maana yake unafahamu fence ya kwanza ni kwenye kuwazuia kutokutengeneza nafasi na kuwazuia kutokutumia hizo nafasi ambazo zinapatikana. Maana yake lazima ufunge eneo la kiungo, lakini pia flanks za pembeni ambao wamekuwa wakizalisha magoli kupitia hizo sehemu. Baada ya hapo ndo unaanza plani yako ya kutengeneza mashambulio. So kwa namna ambavyo Young Africans wanashambulia, maana kuna expect kuwaona Ken Gold muda mwingi sana wakikaa nyuma mpira wakisubiri counter attack. Sasa kama counter attack unakwenda kutegemea counter attack, maana unatakiwa kuwa na wachezaji ambao wanaweza kwenda kutumia hizo counter attack. Mfano mzuri ni Bernard Musa ambaye pia tunafahamu atakosekana kwenye mchezo wa kesho. Sasa madhaifu ya Young Africans yako kwenye maeneo haya, kwenye counter attack. Once unapo win back possession, maana yake unatakiwa uende ukapige counter attack. Lakini pia Young Africans sehemu ambayo wako weak, ukipeleka pressure kwenye eneo la kiungo ukamnyima Dr. Khalid Aucho utulivu, lakini pia ukamzuia asichezeshe timu, hapo unaweza kwenda kuwin. Sasa unakuja kwenye maeneo haya kwenye counter attack, lakini pia kumzuia Dr. Khalid Aucho. Je, Ken Gold ana wachezaji ambao wanakwenda kuwa pressurize Young Africans, kuwalazimisha afanye makosa waende kufanya kufunga magoli. Sasa hiyo sio mchezaji mmoja mmoja. Ken Gold wanahitaji the whole team kuwa kwenye performance ya hali ya juu ili kwenda kumzuia Young Africans. So Yanga wana makosa, lakini ni magumu, ni vigumu sana kuona makosa yao kama nakutana timu ya daraja la kati ama daraja la chini.